Ndani. Kwa mtu ambaye hawezi kufunga msuli bila ya mkanda, atatumia mkanda huo, utamsaidia sana. Lakini tuangalie zoezi hilo. Kama tulivyosema, zoezi hili la ihram litakuwa katika kipindi cha ibada maalum peke yake, na tuliambizana katika mizunguko mitatu ya tawafu bega la kulia linatakiwa kubakia wazi. Katika mizunguko mitatu ya mwanzo kwenye tawafu, bega la kulia litabaki wazi.
Kwanza tuone
Haya, kama kwenye ndege tuangalie mkanda.
kanda ndio
Wewe abiria, angalia mkanda wako una sura kama hiyo, una upande wa mbele na nyuma, na upande mmoja una loke na una upande mmoja una bako ya kufunga. Aha.
kuna mifuko tembea.
Kuna mifuko inaweza kukusaidia kuwekea fedha, lakini usiamini sana fedha.
Fedha yako usiache hotelini.
Huu mkanda huu usiwache hotelini, kuwa nao wakati wote mpaka ukienda chooni.
Halafu pia ukiwa Mina ama ukiwa Arafa unakwenda chooni, usivue mkanda wako ukaweka juu.
Usiweke mkanda wako ukaning'iniza mlangoni, mtu wa nje anaweza akaondoka nao. Mawili, unaweza ukatoka bila ya nguo kuwahi mkanda ama.
Linalofuata ni namna ya
Inayofuata ni namna ya kufunga ihram.
kufunga ihramu.
Tutaanza nguo ya chini.
Taanza nguo ya chini, lakini kitu cha msingi, pima kule chini huku, panua miguu yako ili isije ukafunga ihramu ikaja ikakuzuia kutembea.
Wakati unafunga ihramu yako, hakikisha miguu yako umeitandaza, umeitanua ili kupata upana mzuri utakaokuwezesha kutembea. Zingatia, unatakiwa kufunika kitovu chako na magoti yako. Kwa hivyo angalia ihramu inakoanzia na inakoelekea. Kwa sisi wenye matumbo makubwa huwa tunafungia chini ya kitovu, utakuwa hujavaa nguo sawa sawa.
Sogea mbele kidogo maana upate.
Kwa hivyo huo ni mfano, unaweza kuikunja huko juu. Na unaweza ukaongeza mkanda juu yake
Utaona hapa nilipofungia, lakini huko unakokwenda utakuta nyingine zimefungiwa
chini ya kiuno. Ukifunga chini ya kiuno, kitovu chako kitakuwa wazi.
kidogo, kiko nje, tumbo liko nje.
Kikiwa kitovu kiko wazi, maana yake utakuwa bado hujavaa nguo.
Lakini pia ina
Inakuwezesha kutembea. Unaweza kuinua mguu ukatembea, usiibane kiasi cha kukuziwia kutembea.
lakini jingine ni kwamba isiwe ndefu mpaka chini, kwa sababu
Isiwe ndefu mpaka chini, kwa sababu hii ndio nguo yako ya pekee. Ukiichafua dakika 20 za mwanzo utakaa nayo hivyo hivyo.
lakini hatari nyingine ni kwamba kwa sababu kuna mzunguko wa watu wengi, akikanyaga mtu chini,
Imeanguka. Ikianguka, inna lillahi.
na ukiwa kwenye tawafu ukisema uiokote,
Inawezekana ukaanguka ikawa ndiyo sababu ya kuumia au kifo chako. Lakini pia isiwe juu sana, maana yake unaweza kuwa duka likawa wazi, wezi wa macho ni wengi. Unaweza kutumia mkanda kubana ili kuhakikisha umeweka fedha zako vizuri, na hakikisha kibana mkanda wako pamoja na kubania au kupata hakika, lakini mifuko inayowekwa vitu iwe mbele ya tumbo lako. Mifuko hiyo ukiiweka huko nyuma kama anavyofanya bwana, maana yake huko nyuma akitokea mtu akachukua kitu utakuwa huna habari.
kwa hiyo mfuko yako iko hapo, hela yako unachukua
Hakikisha mfuko wako uko mbele ya macho yako. Kule wezi hakuna, lakini kudokoa inawezekana.
haya.
Hiyo ni namna ya kufunga shuka ya juu.
Kabla ya ibada, shuka ya juu inafunikwa hivyo na kufunika mabega yote kwa pamoja kabla ya ibada.
Kabla ya ibada itakuwa hivi. Kabla ya ibada.
Aha.
Kianza hii mizunguko mingapi aliyosema?
Ukiingia
Tatu, eh?
katika mizunguko mitatu ya mwanzo ya tawafu, bega la kulia linapaswa kuwa wazi, wala usipate tatizo. Kuna watu kwa bahati nzuri sana katika mikono yetu ya kulia tumechora tatu. Usije ukaamua kuficha tatu ili ufunule bega la kushoto. Kama bega la kulia lina tatu, liache wazi hivyo hivyo. Linalotakiwa ni bega la kulia kuwa wazi.
Ukitaka kwa nani nyingine, ukitaka hifadhi zaidi, unaweza ukachukua hii ukaichomeka huku, ikabanwa na nini? Na mkanda, kwa sababu hii mara nyingi huwa inaanguka anguka hii. Bana hii
Hiyo kwa sisi wa Masai hazianguki, lakini kwa nyinyi Wazaramu nyinyi hamjazoea kutembea na rubega.
naamini mpaka hapo itakuwa kidogo hii ni nani, lakini tunaamini kwamba kila mmoja anafunga kikoi na nini, hii ziada.
Inshallah.
Haya, kama liko swali, Amiri bado yupo hajaondoka.
Bila shaka tumeelewana ya kutosha. Kama nilivyosema mwanzoni, ofisi bado ziko wazi. Una tatizo lolote, fika ofisini. Simu zetu ziko wazi. Una tatizo lolote, piga simu. Umepata tatizo baada ya kuachana leo, tafadhali tujulishe mapema ili tujue namna ya kusaidia tatizo ulilonalo, kama linaweza kukwaza uwezekano wa safari yako. Inshallah itakuwa jambo la muhimu sana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wakhtim lana bikhairin minka ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ambaye hajapata kanda mbili.